Kuzaliwa. Baba Mzee Peter Msaga alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 1935 katika kijiji cha Ihomasa, parokia ya Wasa, jimboni Iringa na kubatizwa mwaka huo huo. Baba yake alikuwa Valence Hassan Msaga na mama yake alikuwa Ferdinanda Mtage. Sakramenti za awali. Baba Mzee Peter Msaga alipokea komunyo ya kwanza mwaka 1944 katika parokia ya Wasa na mwaka huo alipewa sakramenti ya kipaimara. Elimu. Mzee Peter Msaga alianza elimu ya shule ya msingi mwaka 1945 hadi mwaka 1949 katika shule ya msingi ya Misheni ya Wasa. Mwaka 1950 hadi mwaka 1956 alijiunga na chuo cha ufundi cha Tosamaganga na kujifunza fani ya useremala chini ya mwalimu wake Bruda Gorino wa shirika la Wakonsolata. Baada ya kumaliza masomo ya ufundi, alianza kufanya kazi na wamisionari wa Konsolata jimboni Iringa katika ujenzi wa makanisa, shule na zahanati. Ndoa. Baba Mzee Peter Msaga alifunga ndoa takatifu na mama yetu Agnes Sales Ingram tarehe 18 mwezi wa 10 1958 katika parokia ya Wasa, na mwaka uliofuata 1959 alizaliwa dada yetu wa kwanza Felesiana Msaga ambaye ni marehemu. Kazi na utume katika kanisa. Mnamo mwaka 1960 Mzee Peter Msaga alihamia Dodoma na kuanza kufanya kazi na wamisionari wa Pashonisti katika ujenzi wa makanisa na shule. Alishiriki katika ujenzi wa kanisa kuu la Dodoma Mtakatifu Paulo wa Msalaba na makanisa mengine wilayani Mpwapwa na Kondoa. Mwaka 1967 Mzee Peter Msaga alikutana na mapadri vijana wa shirika la Damu Azizi ya Yesu Kristo, Padri Gino Jiwa na Padri Joseph Montenegro, ambao walikuwa wanafanya uchungaji katika parokia ya Haubi baada ya kuhitimu kozi ya lugha ya Kiswahili kule Kipalapala, Tabora. Mwaka huo huo mapadi hao wa Damu Azizi ya Yesu walitumwa Manyoni kuanzisha parokia ya Kupaa Bwana. Miaka miwili baadaye, mnamo mwaka 1969, wamisionari hawa walimuita Mzee Peter Msaga ili ashiriki kwenye ujenzi wa misheni changa ya Manyoni. Mzee Peter Msaga alitumia ujuzi wake wa useremala kufundisha vijana wengi maarifa ya kazi ili kujiletea maendeleo. Aidha, ujuzi huo alitumia katika uundaji wa samani za kanisani, hususan mabenchi. Mabenchi ambayo tunakalia hivi sasa yalitengenezwa kwa RC Workshop Manyoni chini ya usimamizi wa Mzee Peter Msaga. Mzee Peter Msaga alistaafu mwaka 1995 baada ya miaka mingi ya utumishi akiwa amewafundisha vijana wengi fani ya useremala. Utume. Pamoja na kumtumikia Mungu kwa njia ya kazi yake ya useremala, baba alishiriki kikamilifu katika uongozi wa parokia na kigango cha Manyoni. Baba alikuwa mwasisi wa jumuiya ya Mtakatifu Petro mtaa wa Samaria, akishiriki na waamini wengine jumuiya ya Mtakatifu Petro Manyoni. Baba alikuwa kwenye kwaya ya Mtakatifu Ana hadi aliposhindwa kuja kanisani takribani miaka miwili iliyopita. Malezi kwa watoto wake. Baba yetu alikuwa ni mwema sana na alitupenda sisi watoto wake na kuhakikisha kuwa tunapata mahitaji yetu ya msingi kwa ajili ya makuzi yetu ya kiroho na kimwili. Alituhimiza daima kumtumainia Mungu katika maisha na kujifunza vema imani yetu ya Kikatoliki. Kila siku jioni tulikula chakula pamoja naye na kusali sala za jioni kabla ya kwenda kulala. Alituhimiza kufanya kazi kwa bidii na kuwa waaminifu katika utendaji. Ugonjwa hadi kifo chake. Baba yetu katika ujana wake alikuwa mtu mwenye afya tele na chapakazi. Afya yake ilianza kudhoofika mwaka 2021 alipoanza kupoteza kumbukumbu taratibu.
Tulimpeleka kwa wataalamu kwa ajili ya tiba. Hata hivyo, hali yake iliendelea kudhoofika siku hadi siku. Tarehe 21 mwezi wa 3 2024 alianza kukohoa na kujisikia mwili kuchoka. Tulimpeleka hospitali ya Manyoni ambapo alilazwa kwa ajili ya uangalizi wa karibu na kupewa mashine ya kupumulia. Aidha, baba alipata sakramenti ya mpako wa wagonjwa ili kumuimarisha kiroho. Usiku wa tarehe 22 mwezi wa 3 2024 alipewa rufaa kwenda hospitali ya Mtakatifu Gaspari Utigi kwa matibabu zaidi. Uchunguzi wa awali ulionyesha kuwa baba alikuwa na ugonjwa wa nimonia. Tarehe 31 mwezi wa 3 2024, Jumapili ya Pasaka, baba alihamishiwa ICU kwa uangalizi wa karibu baada ya hali yake kudhoofika zaidi. Baba aliaga dunia tarehe 3 mwezi wa 4 2024 saa 3:56 usiku. Katika kipindi chote cha ugonjwa, baba alijiandaa vizuri kiroho katika safari yake ya mwisho, akisaidiwa na kaka yetu Padre Chesco Msaga na mapadri wengine wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Ameacha mke, mama yetu Agnes Ingram, watoto, wajukuu na vitukuu, jumla wote tuko 55. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kumjalia baba yetu maisha marefu yenye amani na upendo. Tunamshukuru sana Mhashamu Askofu Edward Mapunda ambaye alifika hospitali ya Mtakatifu Gaspari na kusali pamoja na baba saa chache kabla ya baba kufariki. Tunawashukuru maaskofu wote Tanzania kwa sala na ujumbe wa faraja. Tunamshukuru mama yetu mpendwa kwa kumtunza vizuri baba yetu kwa miaka 66 ya ndoa yao na kwa upendo na huduma aliyompatia katika kipindi cha ugonjwa wake. Aidha, tunawashukuru ndugu wote wanaoishi nyumbani Samaria kwa huduma nzuri na upendo wao. Kwa namna ya pekee pia tunamshukuru mama mtukufu ambaye pia alikuwa akisaidiana na mama kumtunza baba bega kwa bega, na baba ndiye aliyempa hili jina mama mtukufu, na sisi tukajua mama mtukufu bila kufahamu jina lake. Asante sana mama mtukufu. Tunamshukuru Provincial wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu na wamisionari wote kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha majonzi. Tunawashukuru wamisionari wa Shirika la Damu ya Azizi ya Yesu Jumuiya ya Manyoni kwa huduma ya kiroho. Aidha, tunawashukuru masista wa Abuduo, Jumuiya ya Mtakatifu Petro Samaria na waamini wote wa Manyoni kwa sala na mshikamano wenu. Tunawashukuru mapadri, watawa wa jimbo la Singida na majimbo mengine kwa uwepo na maombezi yenu. Tunamshukuru mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Gaspari, madaktari, wauguzi na watoa huduma wote kwa jitihada walizofanya ili kumsaidia baba yetu. Tunawashukuru madaktari wauguzi hospitali ya Manyoni na kituo cha afya cha Maria de Matias kwa huduma. Tunawashukuru ndugu zetu wote upande wa baba na mama ambao wamekuwa nasi wakitufariji kwa upendo, ndugu kutoka Iringa na mikoa mingine yote, tunasema asanteni sana. Tunawashukuru viongozi wa halmashauri ya walei, Kigango na parokia kwa kuwa nasi kwa karibu. Aidha, tunawashukuru waamini wote kwa pamoja wa Manyoni kwa upendo na faraja katika kipindi chote cha maombolezo. Tunashukuru viongozi wa chama na serikali kwa kushiriki pamoja nasi kwa upendo. Tunawashukuru marafiki wa familia ambao wamekuja kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutufariji na kutupa moyo kwa michango yenu ya hali na mali. Raha ya milele umpe e Bwana. Marehemu Baba Peter Msaga apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.